Ukiambiwa kwamba unaumwa kansa, akili yako yote inaenda inajua kwamba kansa dawa yake haipo duniani. Kinachokuua ni kutokuamini, unaamini daktari zaidi. Lakini Yesu anasemaje? Pozeni magonjwa na udhaifu wa kila namna. Pozeni magonjwa, hata kansa ni magonjwa kama mapepo wengine, lakini jina lake limekuzwa duniani na watu wanasema hili haiwezekani. Mimi nikwambie vinawezekana. Kansa ni magonjwa kama magonjwa mengine, hata ukimwi. Siku za leo watu hawaamini kwa sababu hatuamini Mungu kama alichosema ni kweli, na ndio maana inakuwa vigumu sana Mungu kufanya kazi. Hata Yesu alishindwa kufanya kazi nyumbani kwao pale, hawakuweza kumwamini ndugu zake. Biblia inasema akashangaa kutokuamini kwao, akashindwa kufanya miujiza yoyote pale. Sio kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo kufanya miujiza, lakini wale watu walikuwa waamini, maanake wanamuona ni mtoto wa fundi seremala tu. Wewe unamuona Yesu kama nani? Unamuona mwanadamu wa kawaida ambaye hawezi kufanya chochote? Unamuona Yesu kama mfalme, Mungu mkuu? Unamuona Yesu kama aliyeumba mbingu na nchi? Au unamuona Yesu kama ni mtu wa kawaida? Au unaona uwezo wake ni mdogo? Hili ni tatizo ambalo leo Wakristo wanayo. Laiti wangeweza kuwa na imani kama Ibrahimu. Usiangalie mazingira yanapoangalia, angalia uwezo wa Mungu ulio mkuu, ambaye anasema omba lolote. Unajua mtu anayesema omba lolote utakalo, lolote tu, wewe sema lolote. Ameacha, kama tungekuwa ni cheki ningesema ni open check. Yesu anasema omba lolote unalotaka, mimi nitafanya. Uwezo wa kufanya ninao. Mpe Yesu makofi mengi. Leo kuna watu wanaumwa vitu vidogo vidogo, sijui kifua, homa, wengine sukari. Jamani, mbona mambo haya tunayaona hapa Yesu anayafanya? Kuna mama mmoja nakumbuka alikuja hapa kutoka nje, akaja hapa na mume wake hapa, akakaa tena, kumbuka hapa hivi, ana sukari 28, ameenda Bugando imeshindikana, ameenda Muhimbili imeshindikana, anataka kufa. Tulimwombea hapa mbele yenu hapa. Yule mama alikuwa ameitwa mume wake aende kufanya kazi pale Katoro. Mpaka saa hizi Biangosha ananiambia wanaendelea vizuri sana pale Biangosha. Yule mama alipona mpaka leo, sukari iliondoka. Hapa hapa. Hapa hapa 28. Tukamwombea tena siku moja tu. Yule mama pale pale ile kiu ya maji aliyokuwa naye na njaa iliisha. Sukari ikaanza kushuka toka 28. Mume wake akaniambia imepigwa imeshuka iko 22. Akasema endelea kupima. Akapima tena sasa 19. Akapima 16. Aka 12. Aka 6 nomo mpaka leo. Yule mama alipona hapa hapa. Lakini leo watu, je, humu ndani hakuna watu wenye sukari? Hawakuwepo wanaona? Mbona waliona? Kwani Yesu aliyemponya yule mama si huyo huyo? Hata leo ni yule yule, anafanya kazi zile zile. Kwa nini usiamini? Kama alifanyia wengine, kwani Yesu ana upendeleo? Yesu hana upendeleo. Kila mtu atakayemwendea Yesu atatenda muujiza kwa ajili yake. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Hebu simama mahali ulipo. Hebu simama mahali ulipo. Yesu yuko mahala hapa, mtenda miujiza. Ukimwamini yote inawezekana. Kama unaumwa sogea hapa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa hapa hapa. Na ukija hapo ujue anaweza. Usije kusema labda nitapona au labda kesho nitapona. Hatuhitaji uponyaji wa kesho, tunataka uponyaji wa sasa hivi. Sasa maumivu hayasubiri kesho. Nini nguvu zako? Ninaamini uwezo wako kwamba wewe unaweza yote. Sasa mimi ni mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Udhaifu wote Yesu uliuchukua. Magonjwa yangu Yesu ulichukua. Ukanipa uzima wako, uzima tele. Mimi sasa siumwi, ni mzima. Asante Yesu kuniponya katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Najiweka mikononi mwako Bwana, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Katika nafsi yangu na roho yangu Bwana, takasa, nifanye kuwa safi mbele zako kwa damu ya Yesu. Baba, ninakwenda kuweka mikono, ni agizo tu lako, natimiza. Umesema nikiweka mikono juu ya wagonjwa napata afya, na hao watu walio mbele yangu wanasema ni wagonjwa, na mimi nakwenda kuweka mikono juu yao, naita uzima wako kuwa juu yao, waponye katika jina la Yesu. Ule mkono wako ambao ulipigiliwa msumari na ubavu wako ukachomwa mkuki, damu ikatoka, hiyo damu leo nakwenda kuweka hapa ikae juu ya watu hawa kwa jina la Yesu. Wewe shetani wa udhaifu, wewe shetani wa magonjwa, na roho zote za kuzimu zikashindwe, vifungo vya shetani vyote viteketee kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uwe mzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo wa magonjwa, hama humu ndani na kutumia moto wa Yesu na ungua magonjwa, hama kwa jina la Yesu. Kamata huyu kwa jina la Yesu. Njoo tusaidiane hapa kwa jina la Yesu. Pepo hama humu ndani, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pepo magonjwa na maradhi, hama kwa jina la Yesu. Funguka ibilisi, magonjwa, mateso, hama kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Pepo magonjwa, hama humu ndani, hama kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa na udhaifu, hama kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima katika jina la Yesu. Naomba maiki hapa. Wewe mama, ulikuwa unaumwa nini wakati umekuja hapa?
Mimi nilikuwa naumwa mwili mzima, lakini siku ya
Ulikuwa unasikia nini? Ulikuwa unakuwa
mwili ulikuwa nasikia maumivu, vitu vinatembea mwilini.
na saizi,
Kuna maumivu kwa kiasi, naendelea vizuri, Mungu amenisaidia.
lakini Mungu amekusaidia. Baba, katika jina la Yesu naita nguvu zako kumaliza kila aina ya uharibifu ndani ya huyu mwili. Pepo kwa jina la Yesu na kutumia moto wa Yesu, ungua magonjwa, dhaifu wote, shinda kanyango, weka ugonjwa, hama hatari kwa jina la Yesu. Nani mgonjwa mama? Kwa jina roho za magonjwa, hama juu ya huyu mama, hama kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Magonjwa hama, magonjwa hama, mateso juu ya mtoto hama, magonjwa hama, vifungo vya shetani juu ya mtoto kwa jina la Yesu. Hama shetani, magonjwa hama shetani, funguka uwe mzima. Nani mgonjwa? Kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye tumbo, hama, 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 hama maumivu, nguvu za shetani, mateso, vifungo vyote vishindwe kwa jina la Yesu. Naita uzima, afya njema, akili timamu juu yake kwa jina la Yesu. Pepo, magonjwa, maradhi, kazi za adui zishindwe kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, pepo, udhaifu, magonjwa, hama katika mwili huu. Hama shetani, hama ibilisi, hama kuzimu, hama shetani kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, magonjwa na maradhi, hama kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Kazi za shetani, mapepo, mizimu, hama, hama kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Hama shetani, hama kuzimu kwa jina la Yesu. Pepo, magonjwa, hama kwa jina la Yesu, uwe mzima. Hama ibilisi, hama magonjwa, hama mateso, vifungo vya shetani, hama ibilisi, pepo kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Haya, nenda, nenda shetani, hama kwa jina la Yesu. Haya, nenda, nenda shetani, hama ibilisi, Ziko humu ndani, uko humu ndani. Pepo nenda na kutumia moto, na kutumia moto, na kutumia moto. Funguka uwe mzima. Asante kwa jina la Yesu. Magonjwa, maradhi, kaza shetani, shindwe kwa jina la Yesu. Hama shetani, hama vifungo vya shetani juu ya mtoto kwa jina la Yesu. Hama shetani, magonjwa, hama shetani, funguka uwe mzima na mgonjwa kwa jina la Yesu. Roho za